Okay, ni sawa.
Ila
Niko na swali langu linaenda hivi.
lakini hiyo unakubali hata wewe?
Unajua si ni wanadamu wote.
Madhehebu katika Uislamu yapo?
Hiyo siwezi kataa.
Okay. Sawa, swali lako gani? Huyu alikuwa anapiga kelele amerudi. Wewe ukipiga kelele tunapelekana mbio. Sio wewe, nasema huyu kijana huyu.
Nasema hivi.
Sio wewe shekhe. Osman wewe sio wewe. Nasema huyu kijana.
Nasema hivi.
Naam.
Sote tuliumbwa na Mwenyezi Mungu. Tuliumbwa na Mwenyezi Mungu mmoja kwa ajili ya kumwabudu yeye.
Naam.
Na alileta sheria zake za kumwabudu yeye.
Yes.
Swali langu linakuja hapa. Katika 18:1 Luka. Naomba nisomee.
Imepasa kumwomba Mungu siku zote. Nishasoma. Tuokoe muda tu, nishasoma.
Okay. Sisi katika imani yetu ya Kiislamu tukifuata hilo andiko, sisi tuko barabara na sheria ambazo zinaambatana na hiyo aya, ambapo nimekosa kuelewa upande wa Ukristo. Je, mnafanya ibada siku zote ama ni ile siku moja ya Sunday ama Saturday?
Ningependa ufuatilie lugha vizuri.
Naam.
Andiko lijasema ibada. Andiko limesema kuomba.
Ndio. Ndio.
Imempasa kuomba Mungu siku zote. Tukianza mkutano huu tuliomba, hata sasa tunataka tuombe tukielekea nyumbani. Kwa hivyo sisi tunaomba zaidi. Maana wewe ukisema unafuata ile andiko ni uongo. Sisi tunaomba mara nyingi, hata hatujui ni mara ngapi. Ukiamuka unaomba, ukilala unaomba, ukila unaomba, ukitembea unaomba, ukiwa kwa gari unaomba. Tukianza mkutano tunaomba, lakini nyinyi ni mara 5 kwa siku.
Ndio.
Tunaona sasa nyinyi Tunaona nyinyi Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Sasa iko hivi. Naomba nifafanue kitu.
Tunaona nyinyi ndio mmepungukiwa.
Iko hivi. Unaona umekuja vizuri. Mnasema kwamba nyinyi mnaomba zaidi, lakini kiuhalisia kila mmoja yuko na nafasi yake ya kuomba na huwezi jua kwamba anaomba mara ngapi kwa siku.
Exactly. Tuko pamoja kwa hiyo.
Hiyo tunaenda mambo ya kuomba, lakini nataka ufahamu kitu kimoja, ndio hao wananchi pia waelewe. Kuna kuomba na kuabudu Mwenyezi Mungu.
Sasa
nataka nifundishe kidogo ndio watu wapate kuelewa.
Wewe swali lako liko kwa kuomba ama kwa kuabudu? Maana andiko ambalo umetoa alizungumzia mambo ya ibada, limezungumzia kuomba. Sasa labda utafute andiko lingine ambalo litakusaidia mambo ya kuabudu.
Sasa nikuulize.
Uliza.
Kuomba na kuabudu yote ni masuala ya okay, naweza eleweka hivi. Kuomba ni mwanadamu anaomba kwa Mwenyezi Mungu atekelezewe yale shida zake ambayo yuko nazo. Nasikia hiyo ni kumuomba Mungu. Unaweza muomba wakati wote kwa mashida, lakini kuabudu Sawa, nimekuelewa.
sio lazima ati kwa shida. Biblia inatushauri hivi, hata kwa Thanksgiving.
Ya, naelewa.
Kumshukuru Mungu pia ni maombi. Hata unaweza
Hiyo sijakataa. Hiyo sijakataa. Nataka unielewe point yangu. Ile kuomba kwa Mwenyezi Mungu wewe utimiziwe matakwa yako. Hiyo ni kumuomba. Unaweza muomba wakati wowote, usiku, mchana, mahali popote pale. Lakini kuabudu ni ile Mwenyezi Mungu anataka aabudiwe yeye na sheria zake. Unaona? Venye anataka yeye. Na tukiangalia katika vitabu naona ameweka hizo sheria zote.
Katika vitabu unajua, Katika amri 10, Katika amri 10, kuna amri ya ibada.
vile ambavyo yeye anataka aabudiwe. Naam. Naam.
Unaijua?
Amri ya ibada.
Iko, si ndio?
Labda nionyeshe. Ndio watu wafahamu zaidi pia.
Wewe unajua?
Si vibaya watu wafahamu.
Wewe unajua? Wewe unajua?
Naomba unionyeshe.
Kwa hivyo hujui.
Naomba unionyeshe.
Haya, sawa.
Kwanza ndiye Naam.
Subiri. Unajua katika Biblia tumepatiwa amri 10.
Naam.
Na amri ya kwanza mpaka amri ya 4 ni Mungu na mwanadamu.
Naam. Kabisa.
Ndio sababu unaona amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila mimi.
Kabisa.
Amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Kabisa.
Amri ya tatu usitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Naam.
Amri ya 4 ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Naam.
Hizo amri ukikosea mahali popote hakuna serikali itakuingilia.
Kabisa.
Ati uchonge sanamu uanze kuabudu. Serikali utaangalia useme yenyewe huyu, lakini tunajua ni maisha ni magumu, acha aendelee kuomba mawe. Haitakuingilia.
Naam.
Hata ukitaja Mungu, si kuna Yehova Wanyonyi huko kwetu Western?
Kabisa.
Na si kuna Yesu ako Tongareni?
Naam.
Yuko huko?
Naam.
Umewahi sikia serikali imewaingilia?
Hapana.
Hata juzi wakati mambo ya Shakahola imeingia, Ndio walienda kushika Yesu wa Tongareni.
Naam.
Walipomshika wakampeleka kotini.
Naam. Akapata wakili.
Wakili wake alipokuja kotini aka-argue kesi.
Naam.
Na mawakili msikize vizuri, mawakili mko hapa. Tukifanya kazi tumuogope Mungu. Wakili akatoa akaitisha jaji akasema, kama mnakataa huyu sio Yesu mwenyewe.
Naam. Naam.
Kama mnakataa si Yesu, leteni Yesu original hapa.
Naam.
Kesi ikaisha. Hakuna mahali utaingiliana.
Naam.
Lakini amri ya 5 mpaka amri ya 10 ni amri ya Mungu, mwanadamu na mwanadamu na mwanadamu.
Naam. Naam. Kabisa.
Ukitukana mzazi wako, niko na haki ya kukustaki wewe.
Naam. Naam.
Na ni mzazi wako.
Naam.
Si wangu, niko na haki ya kukustaki na uwekwe ndani.
Naam.
Na utoe faini ulipe.
Naam.
Maana inahusu mwanadamu na mwanadamu.
Kabisa.
Ukiiba, ukizini, ukiua, hiyo ni mwanadamu kwa mwanadamu.
Kabisa.
Kwa hivyo katika masuala ya ibada, hiyo ni ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
Sasa katika amri ya 4 Mungu ameweka kwa sababu ya ibada.
Naam.
Akasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Tuko pamoja?
Naam.
Nyinyi mlipatiwa amri gani? Katika mpatie mic. Amri zenu 10 ni gani? Tuone ya ibada iko ndani. Amri zenu 10 ni gani?
Very good. Hawana amri kwanza.
Wako na amri, wako na amri. Wako nayo, wewe tulia tuta. Wako nazo. Shehe? Mko nazo?
Hebu rudia swali.
Narudia hivi.
Naam.
Sisi tumepatiwa amri 10 katika Biblia. Amri ya kwanza mpaka ya 4 ni Mungu na mwanadamu, ambao serikali ingilii. Amri ya 5 mpaka ya 10 ni Mungu, mwanadamu na mwanadamu kwa mwanadamu, ambao ukitangua moja katika hiyo, Mungu anakuhesabia dhambi na pia serikali inaingilia inakuhesabia dhambi. Unatiwa ndani, unafungwa. Tuko pamoja? Sasa kwa sababu sisi tumepatiwa amri ya 4 ya ibada ambayo inatuelekeza katika mambo ya ibada kuanzia amri ya kwanza mpaka ya 4, inatuelekeza katika masuala ya ibada. Inatuelekeza katika masuala ya ibada. Nyinyi amri 10 zenu ziko wapi? Tuone masuala ya ibada ndani.
Nakupata. Unasemaje? Unaongea?
Sawa. Namsikiza yule kule. Akisema ni
Unajua nataka kila mtu apate.
Shehe?
Naam, nakusikia bro.
Iko? Ama nikuonyeshe amri zenu 10?
Hebu naomba unisomee.
Nikuonyeshe amri zenu 10. Mimi niko hapo kwa amri 10. Wachana na huyu jamaa anakudanganya na amekuwa hapa amepoteza muda. Nikuonyeshe zenu kwa amri 10.
Nasemaje?
Nikuonyeshe.
Nasemaje?
Ndio nakuuliza. Nikuonyeshe amri zenu 10
kwenye Bible.
Si vitabu vyenu, mimi siko. Nyinyi hamna amri 10?
Ndio nasema hivi.
Ziko kwa vitabu vyenu. Haya, mpe mic.
Nisikize point yangu.
Nataka tumalize hapa kwa amri 10 kwanza. Nataka tumalize hapa kwa amri 10 kwanza.
Okay, hivi
Ndio tuende kwingine. Haya, mpe mic. Mwalimu wangu. Mwalimu wangu chukua mic.
Mwalimu wangu. Nasema Nasema
wewe tulia tu. achana na hawa. Achana nao. Hawa wawili achana na hata siwasikilizi.
Naam.
Ukurasa 62 ina kitabu kinaitwa Mkweli Mwaminifu, Aswadi Kula.
Hapa
Sikiza amri 10 za Waislamu. Ngoja, ngoja. We, Wakristo tutulie, tutulie. Sikilize amri 10 za Waislamu. Soma
mwalimu wangu anasema tungetumia Qur'ani ndio muhimu.
Kwani si vitabu vyao hivyo?
Ama 42:10.
Achana nayo. Wewe soma kitabu. Hiyo ni kujaribu kukwepa.
Inasema rafiki yangu usisikilize hapa.
Na unajua wote wanaamini hivi vitabu. Hivi vitabu nimekuambia ukiwa na shilingi 500 unavipata. Ziko juzuu ya kwanza mpaka juzuu ya 4. Ukienda Mwembe Tayari Adam Traders unaipata kwa shilingi 500.
Tena Muhammad alisema kama jambo halitapatikana litafutwe kwenye hivi vitabu.
Kwenye hivi vitabu. Haya, soma amri 10 zao tuone kama ya ibada iko.
Inasema mambo 10.
Mambo ngapi?
Mambo 10.
Na Biblia imetupatia amri ngapi?
10.
Na hapa kuna mambo mangapi?
10.
Endelea.
Ya Uislamu.
Ya Uislamu.
Yanayokamilisha Uislamu.
Yanayokamilisha Uislamu. So dakta, Hiyo ni amri ya kwanza, kukata masharubu.
kukata masharubu. Na inasema na kuziweka. Inasema Kutozinyoa ndevu.
mwalimu usicheke wewe.
Kutozinyoa ndevu. Na kupiga mswaki.
Hatari sana.
Kusafisha. Kusafisha ndani ya pua kwa maji. Na kukata kucha.
Kuosha mikono baina ya vidole. Inasema
Mwalimu anacheka bana. Naomba tumalize. Naomba tumalize. Naomba tumalize. Naona mwalimu wangu amelemewa pale na kicheko. Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Mwalimu. Hawa wananichekesha na shindwa kusoma.
Haya.
Inasema kung'oa au kunyoa nywele za kwapani au kung'oa na kunyoa nywele za mbeleni na kunyoa mbele za mbeleni mafuzi na upungufu wa maji. Haya, inasema mwalimu wangu. Mwalimu wangu. Mwalimu wangu.
Funga hiyo kitabu mwalimu.
Mwalimu wangu. Mwalimu wangu.
Naam.
Inasema la 10. La 10.
La 10.
La 10.
Shekhe mbona ameenda la 10?
Inasema la 10. Kusema inasema La 10.
Naam.
Kasema sahaba alipokea hadithi hii kuwa nimelisahau.
Amelisahau.
Lakini akasema
la 10 limesahau. Lakini akasema
yani mtume alisahau la 10. Lakini sahaba akasema Bila shaka la 10 ni kutahiriwa.
Akasema ni ngapi? Kwa hivyo amri ya 10. Amri ya 10 katika Uislamu ni gani?
Kutahiriwa.
Mimi naomba nimalizie hapo. Naomba tumalizie hapo.
Haya.
Zaongoza.